Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Nashukuru hapa nasimama hapa mbele ya watu wote. Mungu ambariki sana. Nafanya miaka 7 tumbo yangu haikuwa na shuka, sikuwa navala libaya. Nilikuwa ni wa kikwembe mkifua.
Tumbo likuyaka.
Na ndugu wangu wote walinikana.
Oui.
Wakasema ile mambo ni ya watoto wake. Niko na watoto 4. Moya mwanaume alishamaliza masomo, yuko mkazi ya mwalimu. Sawa, watoto wanakuwa nilamusha kunipeleka kwese. Chakula yangu ni maji. Ndio chakula yangu. Nilitunzwa kila fasi, nilienda hospitali, niliingia, lakini havikuwezekana. Bakasema hapana, ni malali ya tumbo. Bakanipeleka kwa mfumo, mfumo akakula tu makuta bila kusikilika.
Wende naye pembeni.
Wandugu walikuwa wanakia pa mlango, habafiki tena. Na mtumbo wetu tuko tu ni batu hapo bawili.
Bawili.
Na si bote tuko venio moya. Basi na kwa watoto vile vile banaenda kwa masomo, banarudia. Nguvu ya kaka yao mpaka msome. Banaenda vile vile kwa masomo, banacha banakufunga. Bwana anaenda kutafuta. Kumwisho bwana alikuwa anatafuta naye anaingia mkitanda. Tunabasi hapo bawili. Inakuwa watoto wanaenda kufika wanatufunga. Mpaka watoto warudie ndio watufungule. Nasikia wese mtoto anilamusha, anipeleka kwese. Anakurudisha. Ankuchemshia maji, anaenda kupeleka mlupango, anakulalisha, anakunawisha maji na nguo ya ndani ankufulia. Basi mtoto mwanaume akasema, mama usuzike. Mungu mwenyewe peke yake ndio ataukomboa. Hapana kuzikia ndugu yako. Basi kitumbula, kiniuzia kitumbula, nakula midi, nakula busubuhi, na kesho busubuhi. Njoo basi. Basi tulikala. Kulikuwa mwanamke moya wa Mkabongo alikuyaka huko. Akaya akaniambia hapana, unateswa sana. Kumbe twende kwa mimi naendaka. Twende kwa naendaka. Nitaenda je? Kwa nitaenda? Hapana, utaenda tu kwa nguvu ya Mungu. Kweli atukusita, mtoto wangu mwanaume akatosha 2000 francs kwenda na kurudia. Basi nikae na mtoto wangu mwanamke, akanikamatilia moto mpaka hapa. Nikamwona papa pale, akaniambia hapana. Wakati tulionana naye akasema ina mahali ya tumbo, nibe ngukuweka mufu mtumbo. Mungu asifiwe. Amen. Basi pale pale akasema mle duze si wote kukutania Kainda.
Le 10.
Basi ledisi. Basi pale nikarudia, rudia. Akasema beba envelope. Nikabeba envelope. Nikabeba tu kwa Mungu wa meza, Mungu mwenyewe atanisaidia. Nikabeba tu, lakini ndani ya nyumba yangu hamkuwa difra. Unasikia? Nikabeba ile envelope. Nikaenda nayo, nikampatia mtoto wangu mwanaume. Akasema mama unafanya kweli. Mtoto wangu akaenda masomo, akakopa makuta, akanipatia, tukaweka mwile envelope. Basi ile siku ikaenea, akanilipia makuta. Akasema huyu abakie. Juu huyu akienda mwenye atatafuta chakula pa nyumba ni nani? Nilitoka mie huyo, mi moya na motare. Akanibeba tu pale pale pasoka mulongo njo kwangu. Akanibeba pale mpaka Kainda. Kufika Kainda pale na kinsi baba tulimalizaka ile mahitaji pale. Kutoka pale mamotare hakuna, tafanya je? Lakini Mungu na ile maombi ilipita kule, nilipata motare mi wa kwanza. Mungu akanisaidia kutoka tu mle mulupango tulikuwa kufika barabara, motare akanibeba na tulianza kulomba mule busiku 2000 francs 2500, lakini Mungu mwenyewe aliniwezesha 1000 francs. Nasikia akaniambia mama takusaidia kwa mgonjwa. Inakuwa busiku kwenda unifikisha mpaka petu. Lakini kwa hii siku niko nakuya hapa na tumbo yangu nakuwa navala na libaya, na hapa mnaniona naanza kufanya nini? Kula chakula kama kawaida. Nafanya miaka 7. Na hivi tokea naanza kuya huku na ndugu yangu anakuwa anafaa kuniona hata mubarabara anitupia kwa mgongo anaangalia kwengine.